Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha. Amen. Najua unafuatilia, unasikiliza nabii anataka kusema nini juu ya kile ambacho kinaendelea kutokea, juu ya yale ambayo yanaendelea kutokea, mafuriko kila mahali, kila kona. Usijifanye kusahau. Nakwambia hivi, muhuri wa nne, sanduku la agano limekwisha funguliwa tarehe 4 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo kinachoendelea ni mjumuisho wa mambo yote, mapigo yote, sawa? Usiniambie mbona hukutabiri. Sikia kilichotokea Mbeya, mlima kudondoka. Amen. Ni unabii ambao umekutimia. Bwana asifiwe. Nilikwambia, sikia, nilikwambia kilichotokea Hanang kitatokea tena kwenye mlima mwingine, na nikakwambia moto utalipuka kwenye mlima. Sawa. Na katika video nje nimekuandikia kwamba aliyelipua pepo, aliyelipua mlima Hanang anakwenda kulipuka, aliyepromosha mlima Hanang anakwenda kupromosha mlima mwingine. Umesikia? Pepo aliyepromosha mlima Hanang anakwenda kupromosha mlima mwingine. Nilikwambia. Amen. Tazama kichwa cha habari hapo. Unabii unaendelea kutimia. Yaani mimi sio yule kwamba kila kitu nilichotabiri kinapotokea pale nakuja mbio mbio, hey, hey, imetimia. Mimi naendelea na mambo yangu, nikipata nafasi ya kurekodi nitakurekodia. Sawa. Amen. Na umeona kilichotokea Mbeya, huo mlima kuporomoka, si ndio? Lakini umeona tena bado na wazee wa mila wamesema ni sababu za kimila, sio za kisayansi. Kama alivyosema Hanang, sababu za kimila. Nako huko nako amesema sababu ni hizo hizo. Amen. Unabii unaendelea kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Unabii unaendelea kutimia. Muhuri wa nne umekwishafunguliwa. Tazama Urusi, miaka 100 hawajakumbwa na mafuriko, lakini leo wamekumbwa. Kwa nini? Mnasema tu Bwana anasema tumrudie, tumrudieje? Mnaweza kuona dalili ya mawingu, dalili ya mvua kwa kutazama mawingu, lakini dalili ya Mungu kuwaonya hamuioni wala hamwezi kuitambua. Amen. Nimekushasema 2024 tumeanza tarehe 4 ya mwezi wa 4 tumeanza rasmi. Majanga yote unayaona, unayasikia. Sanduku la agano limekwisha funguliwa. Kuna fimbo ya Haruni, fimbo ya Musa, kuna amri za 10 za Mungu, kuna chakula mana ndani ya sanduku la agano, neno la uzima, sheria ya Mungu, amri ya Mungu na mapigo juu yenu. Tumekwisha ruhusu na kumwambia Bwana, adhabu yako na iteremke sasa na ionekane kwa watu wote. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema.